Yes, kwako wewe mwanafamilia na mpenzi wa ukurasa huu wa Eddy One TV, basi leo kama ilivyo kawaida kuletea mastori kibao ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Leo nimeona nikuletee story hii ambayo inahusu maua mbalimbali ambayo yanapatikana katika ulimwengu huu, na nimekuletea maua unayoona mbele yako ni maua tofauti tofauti, na kuna top 10 ya maua ambayo huwa yanapatikana duniani, lakini pia yana maajabu yake. Tukianza na aina hii ya kwanza ya maua, haya ni maua ambayo yanawavuta sana nyuki na kusababisha wawe karibu na maua haya. Na katika maua haya basi yakishavuta nyuki wengi, yanasaidiwa na hao nyuki kuchavushwa na kuenda kuzaliwa maua mengine. Hayo ni maua ambayo yanapatikana sehemu nyingi hususan Tanzania. Lakini ukiangalia maua haya pia huwa yanavutia sana vipepeo. Kama ushaona vipepeo wengi wanakuwa wakipendelea sana maua, na pia uwepo wa vipepeo hao huwa unapelekea maua haya kuchavushwa, kwa maana maua jike yanakuwa yanatoa virutubisho vyake, lakini maua dume pia yanatoa virutubisho vyake na kusababisha basi maua haya kutengenezwa maua mengine. Lakini maua ambayo ni ya maajabu zaidi ni haya ambayo maua haya huwa yana tabia ya kudaka wadudu. Endapo mdudu akiingia katikati ya ua hili, basi huwa maua haya yanajifunga, then yakishajifunga huwa yanakaa muda mrefu yule mpaka yule mdudu atakapokufa ndipo anapoweza kujifungua. Hivyo maua haya ni ya ajabu sana. Lakini ukiangalia pia maua haya ni ya ajabu kwa sababu yapo yamezunguka ziwa ambayo yanatengeneza umbile kama la kopa hivi. Kwa ni kivutio kizuri sana kwa watu wengi na limekuwa likihamasisha watu wengi sana kulifuatilia na kujua vile ambavyo linapatikana na vile ambavyo maua hayo yanapendeza. Lakini pia maua haya yanavutia sana nyuki, lakini hata pia binadamu ukikutana na ua hili lazima utalipenda, kwa sababu ni ua fulani ambalo limekaa kimapenzi mapenzi ama kimahaba mahaba. Kwa wale watu ambao wanapendelea sana kusherehekea zile sherehe za Valentine Day, basi maua haya huwapendeza sana katika macho yao na hushawishi watu wengi sana kuyatafuta pale yalipo na kuwaonyesha wapenzi wao. Maua ya aina hii huwa yanaota kwenye matawi ya miti, huanza majani, baada ya majani hutengenezwa maua haya, na maua haya pia yanasaidia sana katika miti ya aina hii. Lakini ukiangalia maua haya ni maua rozi. Kama ushawahi kusikia maua rozi, basi ni moja kati ya maua ambayo yanapendwa sana na watu wengi, na maua haya siri yake ni kwa wale wanaopendana, basi ndo wengi huwa wanajua siri ya maua haya, na unaweza pia kuyaotesha nyumbani kwako, japokuwa yamekuwa ni adimu sana. Maua ya aina hii pia yanakuwa yakivutia sana kwa wale ambao wanatafuta sana location za kufanya video, basi ukipata maua haya pia yanaweza yakapendezesha video yako na yakafanya ikavutia. Ukiachana na hayo maua, pia kuna maua haya pia yanafaa sana kutumiwa katika video pale unapopenda kushuti, kwa sababu pia yana vivutio mbalimbali wakiwemo vipepeo wanapenda kucheza katika maua haya. Pia location ambayo utakuwa umeyapanda maua haya, basi yataleta mandhari nzuri na kuvutia kwa watu wengi sana, wakiwemo wadudu, ndege na vitu vingine. Maua ambayo yalinishangaza zaidi ni maua ya aina hii. Huwa yana umbile kama kichwa cha ndege. Ukiangalia vizuri unaona kabisa yalivyotengenezwa ama yalivyoumbika ni kama kichwa cha ndege. So yamekuwa yakiwavutia watu wengi sana kuyatazama na watu wengi wamevutiwa kuyapanda majumbani kwao. Hivyo nakushauri kama wewe pia ukibahatika kupata ua hili ni zuri sana na linaweza likakuingizia kipato kwa sababu linavutia watu wengi sana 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 sana. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea mastori kibao ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Ciao.